Shukran za dhati mtazamaji kwa kuweza kutazama Kimasomaso Jumamosi ya leo jioni teule kabisa. Asanteni sana washiriki wangu ambao tayari washafika katika ukumbi huu wa hoteli ya After 40 pamoja na wageni wangu, ambapo ni jopo zima liko tayari kuweza kushiriki mjadala huu pevu. Na moja kwa moja nafikiri tuwatambue wageni wetu. Mgeni wetu wa kwanza kumfahamu ni Irene Kendi, ukipenda muite mama yao, ambaye amekuwa asante sana, amekuwa kiongozi wa wanafunzi SONU katika chuo kikuu cha Nairobi. Alafu mgeni wetu wa pili pale anajulikana kama Roslyn Akinyi, mwamfahamu sana kama Mama Orange ama Mama Chungwa. Amegonga zaidi ya miaka 60 kwa tukizungumzia ulaji wa chumvi, lakini machachari bado anayo. Naam, watatu ni Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha mwanasaikolojia Mlumbi kutoka chuo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Karibuni sana kwenye Kimasomaso. Hii leo mtazamaji, tutakuwa tunajadili ushabiki sugu wa siasa. Ushabiki sugu ama mashabiki sugu wa siasa.
Na baba akinisahau, akiniwacha, na kunywa dawa ya panya.
Kwenye kisa changu, Rosemary Akinyi maarufu Mama Orange anadai kupanga kufunga chakula hadi Raila Odinga apate uraisi.
Anaweza kufanya ahadi zingine ambazo baadaye anaweza kuja kujutia.
Leo Kimasomaso kinajadili mashabiki sugu wa siasa. Je, wanapata faida gani kwa kujitolea muhanga kiasi hiki? Uzee si hoja, ajuza wa miaka 70 awatoa kijasho wasichana wadogo kwa kuisakata densi. Kimbwanga, utamweza? Tumeona wengi, wengine wako tayari kuvalia hata machungwa shingoni, kichwani, mabegani, kifuani. Tukaona wengine wako tayari kutukanana mitandaoni, haswa wakati huu wa siasa na kampeni kwa ujumla. Tukaona wengine wakiweka mabaraza katikati ya jiji kutoka asubuhi hadi jioni hadi usiku wa manane kuweza kuwashawishi wenzao waweze kupigia kura ama kumpigia kura kiongozi ambao kwao wanaona ni mwafaka ama anafaa. Hawa wote ni mashabiki, lakini mwisho wa siku wanafaidi kwa lipi? Na ndio maana tukukaribisha kwenye mtandao, shiriki nasi. Je, unadhani mashabiki sugu wa kisiasa wanafaidi kwa lolote kutoka kwa wanasiasa? Je, unadhani mashabiki sugu wa kisiasa wanashiriki kwa lolote ama wanafaidi kwa lolote kutoka kwa hawa wanasiasa? Jibu lako ndio, la, ama wanatumiwa tu. Unaweza kutuma kwa KTN News at KTN News, hiyo ni Twitter, ama at Lofty Matambo, hashtag ni Kimasomaso. Tutakuwa tunaziangazia, utaziona moja kwa moja wakati kipindi hiki kitakuwa kinakwenda hewani. Washiriki wetu wanatoka vyuo mbalimbali hapa nchini na vile vile mitaani. Hebu jipigeni makofi tena kwa kuweza kufika kwenye Kimasomaso. Naam, kabla kuanza Kimasomaso, kwanza kama kawaida tunatazama kisa, na leo kisa ni cha Mama Chungwa. Mbona kajitosa kwenye ushabiki sugu? Anafaidi na lipi? Tazama kisa chake.
Mimi jina langu la mama ni Roselyn Akinyi, lakini jina ya baba ni Mama Orange Nasa. Niko na miaka 67. Nilikuwa na watoto 6, lakini wawili wameenda. Msichana wangu, mama ya huu msichana mjukuu umemwona hapa, alienda 206. Sasa nimebaki na watoto 4. Naweza kumbuka wakati marehemu Kivuitu, alikuwa anaitwa Kivuitu yule Mkamba. Yeah. Wakati alikuwa na nini chama. Wakati alikuwa amesika ndizi mkono moja, chungwa mkono moja. Na baba Raila Agwambo alichagua chungwa. Na wakati huo alichagua chungwa, mimi nikaamua mimi pia niko ndani ya chungwa. Na wakati huo ndio nilianza kuchagua machungwa pia mimi. Mpaka leo bado ningali kwa chungwa. Si ni miaka 10 na? Si ni kweli? Si ni miaka 10? Hey, kile imenifanya nipende baba Na nitampenda mpaka siku ya mwisho, hata kama nipewe nini na mtu, sitamuacha. Raila, kitu ya kwanza, Raila anapenda watu wote. Na Raila hana ukabila. Na Raila hana ubaguzi. Raila anakupenda hata kama wewe ni mtoto, hata kama wewe ni mzee, Raila anakupenda. Ikiwa ni bahati nzuri tu ufike kwa Raila hivi, muonane vile tunakaa na wewe hivi, haki ya Mungu, Raila atakukumbatia na atakushika na atakupenda na atakuonyesha upendo. Hiyo ndio sababu ninakufa na baba na sitamuacha, nakufa na yeye. Karibu tumekutana mara 4 nikienda kwa ofisi yake huko juu, Upper Hill. Nilienda kwa ofisi yake. Hata nilikuwa karibu nizirai juu alinikumbatia. Mpaka mimi hata ile raha niliona tu ni kama Yesu amesuka kutoka mbinguni, amenikumbatia. Niliona raha. Tukaongea na baba, hata baba kanaambia mama yetu, Mama Orange, we kama unaenda kuja siku fulani unione, na yenyewe alinipatia fare. Hizi machungwa hata zingine ziko hapa hivi, sijavaa zote. Kuna ya mguu, mi nafunga kwa mguu chini, kuna ya mkono, kuna ya mkono, mi nafunga kwa mkono, hata mpaka kwa masikio, kama nini ya masikio, kama hii nini ya masikio, mi hufunga. Na hata hakuna usito, wala hata sitoi jaso, wala siwezi kusweat. Sababu ya nini? Ziko nyepesi. Na hizi machungwa usizione hivyo. Mtu akiona anafikiria ati oh, Mama Orange sijui hizi vitu anaokota wapi. Nimesikia mara nyingi watu wakisema hizi vitu machungwa nunua, najitolea na ninanunua na pesa yangu. Moja hivi ni 500. Mimi nisipolipwa nilipwe, nisipolipwa niko sawa, sababu napenda chama yangu. Nisipolipwa hata naweza kwenda hata mguu na niko sawa. Hata kama nikienda mbali, kama rali naenda mbali, nikiwa na pesa yangu najitolea kujilipia, nipande gari, mi naenda, bora nimefika mahali baba anaenda. Lakini kama nikienda ofisi saa zingine, ofisi yetu huu nini ya headquarter Orange House, nikiwaambia nataka kwenda mahali baba anaenda, kuna rali mahali fulani, mi nataka kwenda, wananitolea fare. Lakini mara moja moja, sio mara nyingi. Nilipoenda kwa George Wainaina, nikamuelezea, nikamwambia mkubwa, tulipigwa. Sasa yeye akanambia mama yetu, nenda nyumbani ukapumzike na uende wapi? Hospitali, na akanipatia pesa ya matibabu. Watu wangu mimi nawapenda kwa sababu wananiangalia na wananipenda pia. Mimi kitu mimi naweza kuomba ni hiyo baba, kama ataniandika kazi ama anijenge nyumba. Kijana wangu ako hospitali na bado anaendelea na kupata matibabu. Je, mimi sijui kama wakati hata Mungu akimsaidia pone, wakati nini bili itatoka siku, sijui ni itatoka ngapi, na sitaweza juu sina uwezo. Hiyo tu ndio mimi naomba kwa watu wangu wa NASA. Na baba akinisahau, akiniwacha, na kunywa dawa ya panya. Sikudanganyi, na kunywa dawa ya panya. Okay, wanisike. Watu wangu wabaki kwa shida.
Bila shaka huyo ndo Mama Chungwa, Mama Orange. Kisa chake miaka 10 mfululizo, wimbo ni baba twe baba kila siku. Je, faida anaitoa wapi? Dan, kisa chake mama anatudanganya, faida anapata ama ni ushabiki tu kindakindaki?
Ndio. Unajua ino nchi yanishangaza Lofty.
Ehe.
Lofty, kusema la kweli ino nchi kunao kama vile unavyosema mashabiki sugu, lakini kusema la kweli wanaofaidika wengine. Hao mashabiki sugu mimi naona wanafaidisha nafsi zao tu. Nafsi zao waonekane ya kwamba ni mashabiki kule nje wa wanasiasa. Lakini kama kuna mtu mimi siwezi kumfia katika hii dunia, mwanasiasa Lofty. Maana kuna wale watu wako karibu na wale na yule mwanasiasa.
Na yule mwanasiasa anawathamini wale watu zaidi. Inapofika wakati wa siasa kama hivi, mtu yoyote anaonekana ambaye anajitoa muhanga ama yuko tayari kujitoa muhanga kwa mwanasiasa ama kujionyesha kwamba anajipendekeza kwa kiwango fulani kwa mwanasiasa, mwanasiasa atakuvuta karibu. Unaweza ukapata viwili vitatu, matunda madogo madogo ya kukusaidia kwa wakati ule, lakini si kwamba ni kitu kitakachobadilisha maisha yako kwa muda mrefu.
Naam.
Kwa hivyo mimi nasema wanafaidisha nafsi zao wenyewe.
Naam. Mama yao, ushabiki sugu wa kisiasa unalipa?
Sema Lofty. Italingana na moyo wa mtu. Loyalty. Kwanza mie ni loyalist. Na uwezi nunua loyalty. Inatokana na moyo wa mtu. Kwa mfano ukiangalia mimi kibinafsi, nimekuwa katika kipaumbele kupigania haki za wamama na vijana. Na mimi lolote lile ama yule kiongozi ambaye anashughulikia maslahi ya wamama, he's a darling to me. Kiongozi yote ambaye anapigania haki za wafanyikazi kama vile mdozo wangu Brother Francis Atwoli, he's a darling to me. Kwa hivyo hata nisiponufaika kibinafsi kama mama yao, wale wengine wa mama na vijana wananufaika, mimi nitakuwa loyal kwako.
Naam.
Kwa hivyo italingana unataka nini. Pia kuna selfish interest. Kwa mfano, tuseme mimi nataka kuwania kiti cha kisiasa kwa political party. Lazima kabla upate ile nomination, hata kama kabla upewe ile kipaumbele, lazima ukuwe loyal kwa party.
Naam. Kwa hivyo huwa mnategatega labda kuangalia je itakuja ama nini. Tutarudi kwako tujue haswa wewe, manake mimi nimepitia mtandao wa kijamii haswa wako wa Facebook na nikaona unaandika kila siku, unaandika kama mara 5. Na wengine wanasema unachapa propaganda. Unaandika pale ni kama hekaya za kuweza kulaumu chama kimoja, mgombeaji fulani, kumsifu mwingine ili uone kama utapata wafuasi kumsifu yule. Tutajua kama wewe kweli unachapa propaganda ama faida yako unayopata ni nini.
Ni propaganda.
Mama Orange, ukitembea hivi watu, hata tumeangalia katika kisa chako pale kwenye runinga, watu wanashangilia, unaimba pale Mama Orange. Hivi unaonaje, unahisi vipi watu wakikushangilia kila unapokwenda? Ukisongesha mikrofoni juu kidogo.
Mimi watu wakinisangulia, aki mimi nasikiaga raha sababu naona wananipenda jinsi ninavyopenda chama changu. Sababu hii chama mimi toka wakati ule, kutoka wakati ule niliingia hii chama sasa ni miaka 10. Wakati tu marehemu Kivuitu alipobeba chungwa mkono moja, mkono mwingine huko alibeba ndizi. Baba Jakom alichagua chungwa.
Baba unamaanisha nani huyo?
Jakom, nimekwambia baba Jakom. Yani nimekuitisha tena jina ingine Jakom. Yani Raila.
Yaani Amolo, yaani Odinga.
Raila Amolo Tinga. Raila Amolo Odinga Tinga. Sasa wakati alichagua
Naam, naam, naam.
sasa wakati huo alipochagua chama cha chungwa, yani orange, wakati huo ndio mimi pia nilijipanga na nikaingia chungwa, nikajifunza vile naweza kutengeneza chungwa, na nilikuwa nanunua kutoka kwa jamaa moja anatoka huko, yani Mchina. Ananihusia hata mpaka leo bado ananihusia 500 chungwa moja tu. Yes, ananihusia 500.
Kwa hivyo ukitengeneza zile bangili, yale madengedenge unavaa, yanagharimu kiasi gani?
Na
Kama chungwa moja 500?
wacha hivyo, hata mpaka ya mguu, mpaka ya masikio pia. Hujawahi kuniona na chungwa kwa masikio?
Si zito lile, ule uzito?
Si uzito lile, lakini kama ni zito singebeba, ingeniangusa. Lakini
Yaani kwa mfano pengine Lofty uulize ni machungwa ya
Naam.
origi
kweli asilia ama ni machungwa feki gushi?
Ama ni machungwa bandia?
Gushi.
hata ni machungwa zile sijui kama ni kukauswa zimekauswa, lakini haina maji. Unajua mtoka kuna zingine nilinunua tulipoanza tu chama chetu cha Orange, mpaka leo haijaharibika.
Aha. Naam.
Waona? Na mimi nazidi kuziongeza. Yaani ikitaka kuchakaa, yani kuharibika, mimi nanunua zingine tena mpya.
Naam. Mama yao, wewe ni shabiki sugu wa Jubilee na hususan Uhuru Kenyatta. Kweli urongo?
Ukweli.
Huyu mama ni shabiki sugu wa ODM, NASA na hususan Raila Amolo Odinga. Unaona ushabiki wake kiwango chake kimekuzidi kwa lolote?
Yes.
Wajua mie ni kiongozi.
Nimemsidi.
Na
Umemzidi. Mama anasema amekuzidi.
wacha tuone amenizidi kivipi. Kwanza Mie ni kiongozi na na ushawishi mkubwa haswa kwa vijana na wamama. Hata ukiangalia pale kwa mtandao.
Naam.
Namba 2, mie ni mrembo. Kuna mafisi ambao nikiambiwa tu
Unataka kusema Mama Orange si mrembo?
mama ni mrembo sijakataa, lakini nasema
Hata ukiniangalia hivi sisi karibu tutosane, hata angalia vile mwili zetu zafanana rangi.
Hata rangi.
kwa hivyo Lofty, mie nina advantage ya umri na nina advantage ya sura.
Naam. Ehe.
Kwa hivyo kuna pia mafisi ambao mama yao akisema, iwe wewe ni Mjaluo, uko ODM, uko chama cha mashinani, mama yao akisema basi mama amesema twende hivi.
Ehe. Wanababaika. Naam.
Unanipata?
Kwa hivyo umemzidi.
Nimemzidi kwa kiwango kikubwa sana.
Bado hautanizidi,
Ehe.
Mimi nilisha meet Uhuru Kenyatta na tukapanga kazi.
sababu bado tunaendelea.
Ehe.
Mimi nilisha meet Uhuru Kenyatta. Unajua washawishi wangu sio ule wa kuvaa yale mabango, sio yale wa kutembea tembea.
Naam. Eh. Kwa hiyo ushawishi wako ni mtandaoni.
Si mtandaoni, hata hapa tuko mtandaoni.
Ehe.
Hata umeona juzi nilikuwa Meru na nikiaddress crowd kubwa kubwa.
Naam.
Uliona nikihudhuria ule umati wa watu next to the president.
Kweli?
Kwa hivyo ushawishi wangu sio kwa mtandao, kwa sababu mie ni kiongozi na kuna yale mambo ambayo nimefanya vijana na wamama wanafuatilia sana. Ukishawaambia ni hivi ni hivi na wanaamini.
Lakini pengine Irene utuambie, maana naona unajishebedua sana ya kwamba wewe ni kiongozi, ulikuwa na rais.
Na kujinyoboa.
Tuambie faida ni nini? Ulipewa ngapi?
Unapata faida gani?
Ulipewa ngapi?
Nilishasema
Utugawie.
katika mwanzo wa kipindi, mie sio maskini. Mie sio maskini, najiweza.
Wajiweza.
Mtu yote anayefanya kazi kotu kwa Brother Francis Atwoli, chochote utakacho wapata. Kwa hivyo
Aha. Wamaanisha nini mama yao?
Umaanisha nini yani?
kumaanisha ukiwa na Brother Francis Atwoli umaskini hukupati, kwa
Fafanua.
Ehe.
sababu yeye ni mentor. You know Atwoli is not a poor man. Na Atwoli is a mentor, ni mtu ana inspire vijana.
Naam.
Kwa hivyo na ni mtu anakuelekeza. Kwa hivyo mimi kuwa kwa siasa ni ile tu lazima nizungumze, kwa sababu at the same time mimi ni politician na mimi ni activist, mwanaharakati.
Kweli?
Kwa hivyo lazima, kwa sababu ukiangalia haki za wafanyakazi na siasa zinaenda moja kwa moja.
Kwa hivyo Jubilee haija kulipa upige propaganda mtandaoni?
Hawawezi ni afford, wanajua hivyo. Ni zile kwa sababu kuna mambo ambayo Uhuru Kenyatta amefanya.
Ama unategea na kuwania kiti fulani nomination pengine baada ya hizi propaganda?
Mimi nikitaka kuwania kiti Meru, napendwa sana pale. I'm a darling of the youth and women. Hata sisi wananibembeleza niombe kiti, lakini niko comfortable pale kotu. Number 1, Uhuru Kenyatta wakati ambapo alifanya maternity kuwa free. Kitambo ulikuwa unapata mama anaenda kuzaa kando ya barabara, mbwa anakuja na mnyang'anya mtoto. Lakini siku hizi unaenda maternity, unajisuda pale, mkikosana na mzee anakupea pressure, unachukua virago vyako unaenda pale maternity, unakaa unajifungua mtoto wako, unarudi nyumbani.
Naam, shikilia hapo hapo. Katika mtandao juma jana uliandika kwamba hautashiriki ngono hadi Uhuru Kenyatta
Haswa.
Ashinde.
ashinde.
Na ni ukweli. Uhuru Kenyatta akaposhinda, mtaona mimi nina mimba ya triplet ya kuonyesha ukweli kazi nimeifanya. Lakini kama Uhuru Kenyatta hajashinda, hayo maneno sifanyi na sifanyi na sifanyi.
Asiposhinda, asipo.
Atashinda. Mimi ni sasa Lofty.
Manake tukiingia katika shindano lolote kuna mshinde na mshindi.
Lakini Lofty, kama mimi nimeacha hayo maneno, nitakuwa nafanya kazi gani ndio Uhuru Kenyatta ashinde?
Naam. Kwa mfano akishindwa na tayari umetangaza kwamba hautafanya tendo, kumaanisha utaishi milele bila
Hawezi shindwa. Mie najua kiongozi yeyote, kiongozi yote naunga mkono ashindwe.
Left sikiza. Ngoja nikuelezee.
Je, unaona ni kama hawa mashabiki wawili ama mashabiki kama Kendi wanasukuma ushabiki wako wao mbali zaidi kiwango cha kwamba labda ni kujidhalilisha katika umma ama kuzungumza vitu ambavyo hawaviwezi kuvitekeleza?
Mara nyingine natokea hiyo. Unajua katika ile inaita crowd psychology. Wakati wa crowd psychology unaweza kufanya mambo ambayo ukiwa peke yako ukashindwa, nilisema kitu lakini kweli naweza kukitimiza hivyo. Kwa hivyo kuna ile psychology ya crowd ambayo inapatia mtu uhimizo fulani wa kujifanya yeye ama kuanza kujifikiria zaidi ya vile ambavyo ni kadri ya uwezo wake. Sasa unapata katika ile hali unapata mtu anapata ile kwa lugha ya mkopo tunasema extreme excitement. Mtu anapokuwa na extreme excitement, na hasa ukiangalia pengine maumbile yake, ile personality yake, yeye ni sanguine pengine, anaweza kufanya ahadi zingine ambazo baadaye anaweza kuja kujutia. Ama wakati mwingine mtu anataka sifa za umma ambazo Ni za kumfanya yeye aonekane kwamba yeye ni mtu wa tabaka fulani. Lakini yule yule mtu ukimtoa pale umleta katika kuwa peke yake, ulimwengu halisia, unapata kwamba maumbile yake ama mafikira yake yako tofauti sana na yule mtu unayemuona pale katika umma.
Ulimwengu halisia.
Kwa hivyo watu lazima wajihadhari sana.
Naam.
Maana je, ikifika wakati ambapo hii attention haupati kwa sababu ya jambo fulani, maana siasa ni za msimu, kuna maisha ya kesho, ni kama embe laiva kisha laoza, unaona?
Ni kama embe la tena laliwa ama lioze lenyewe
Sasa lazima mtu aweze kuangalia mipangilio yake ni vipi, kusudi usiruhusu hizi sifa nyingi unazozitafuta ama zinazokufanya wewe ujihisi ya kwamba esteem yako imepanda, hadhi yako imepanda, wakati itakapofika ya kwamba hakuna kitu kama kile, uwe hadhi yako imeshuka kabisa, hauna ile self esteem tena, kwa sababu kilichokuwa kinakupa hiyo ni ule umma, sifa zake walizokuwa anakuegeza kwako.
ama liliwe na chumvi. Naam. Na, Mama Chungwa, Irene Kendi mama yao ametoa ahadi yake ya kutoshiriki ngono hadi Uhuru ashinde. Wewe ulitoa ahadi gani ama unaweza toa ahadi gani kwa baba?
Mimi hadi yangu kwa baba, wachana na Irene huyo ana nini ngono. Mimi upande ya ngono siongii juu nilitoka huko.
Naam.
Sasa mimi ile ningeomba, mimi yangu ningetoa mi ahadi yangu ni kufunga chakula.
Ahadi.
Sitakula mpaka wakati baba atashinda.
Kutoka siku gani?
Hata kutoka saa hii mimi nakula mara, lakini ikisika moto sana nitawacha kula mpaka nione siasa ikisika moto, mpaka nione baba ameingia State House ndio nitaanza
Siasa ikishika moto.
Wacha nimpatie onyo mama, maana asitafutie matanga.
kula tena. Nipatie.
Ya njaa.
Asitafutie matanga ya kwenda kumzika na baba pale atawale, iwe mama tushamzika ama baba awe ameshindwa.
Ama baba wewe ameshindwa.
Mama, kulingana na desturi ama utafiti wa kiafya, mwanadamu anaweza kukaa siku 40 bila chakula.
Huyo ni Yesu.
Ndio nakwambia hata utafiti wa kisayansi unaonesha mwanadamu mwili wako unaweza kustamili tu kwa siku 40 peke yake, ukienda sana bila chakula, kwa siku 7 bila maji.
Mwanadamu hata siku 7. Ikienda sana.
Na hiyo ni kama sasa uko katika sehemu zingine ambazo za ukame sana. Sasa mama katika umri wake huu atakana ale kwanza kila baada ya masaa mawili.
Nimekataa, sitakula mpaka nione baba, mpaka
Unaona? Hizi
Amesema hata kula.
nihakikishe, sitakula mpaka nihakikishe baba ameingia State House.
hata hii sharubeti hapa tuliokuwekea mama, basi leo utakunywa.
Ndio nitakula. Kwani uchaguzi sitakula. Kwanza hii sitaki sababu ni sio maji ya orange hii. Mimi nataka kama ni orange ndio nitakunywa.
Naam.
Lakini ikiwa hivyo sitakunywa. Mimi napenda maji ya orange.
Kwa ajili ya kushabikia baba na Orange. Mtazamaji, na kwa mtazamo wake Kendi, ndo nakukumbusha swali letu katika mtandao. Je, unahisi mashabiki sugu wa kisiasa wanafaidi kwa lolote kutoka kwa hawa wanasiasa wanaowashabikia? Je, mtazamaji, unadhani mashabiki sugu wa kisiasa wanafaidi kwa lolote kutoka kwa hawa wanasiasa? Jibu lako ndio, la, ama wanatumiwa tu. Hashtag ni kimasomaso @KTN News ama kwangu @LoftyMatambo, tutakuwa tunaziweka ama tunaweka maoni yako. Lakini kwanza hapa ndani katika ukumbi huu tuko na vijana na vile vile washiriki mbalimbali kutoka vyuo vikuu na vile vile sehemu mbalimbali nchini Kenya, haswa jijini Nairobi. Wacha tupate maoni yao kuhusiana na swali hili. Nani wa kwanza pale ambaye yuko na mikrofoni? Naam. Jitambulishe jina na utoe maoni yako labda kutokana na mjadala huu na swali hili.
Kwa majina naitwa Hassan Ahmed Maalim kutoka vyuo vikuu vya Mount Kenya University. And kwa maoni yangu naona kukua die hard kwa siasa kwanza haisaidii, kwa sababu kwa watu wengine wale kutoka nje wanakuona ya kwamba utapata mashida mingi sana. Kuna mara nyingine nilikuwa naangalia news ya Mama Orange akiwa anasema, akiwa anapigia Papa debe, alipigwa mara mingi. Unaona sasa ile shida unapata kutoka nje. Sasa nasema kwangu mimi ningesema kwa maoni yako ukuwe na yule mtu utamchagua siku ile itafika, lakini kupiga debe nje haitasaidia, itaathiri jinsia, itaathiri familia yako na itaathiri jamii kwa jumla.
Naam.
Asante.
Asante, tusukume hapa mbele labda kwa mwanadada.
Tupate hapa mbele kabisa, tupate maoni ya mwanadada alafu tutaregesha nyuma. Naam, jina lako hapo hapo tu ulipo nafikiri utapatikana jina lako alafu mtazamo wako haswa ukiangalia anayozungumza mama yao hapa.
Jina langu ni Nafuna Namiso. Kisiasa kama sisi tunavyosema, kila mtu ana kura moja, si ndio? Sote tuna kura moja. Kwa hivyo hii kuwa die hard in some way ndio kwenyu mnaona ni kama maybe you have advantages ambazo sisi wenyewe hatujui, lakini kuna wengine kule nje they are diehards, lakini utapata hajapatana na baba hata siku moja, hajapatana na Uhuru hata siku moja. Mtu atapigwa, atafanyiwa mabaya yote, ambapo saizi Uhuru ako State House, si ndio? Hatutambui wengi wetu. Raila ako mahali yuko pia hatutambui. Kwa hivyo in as much as you're a diehard, unafaa kujifikiria. Kura ni hiyo moja, we mwenyewe jua utampigia nani. Campaign kwa uzuri, lakini usiende to the extreme. Hayo ndio maoni yangu.
Asante sana. Mwisho pale tumpatie huyu bwana amevaa suti ya rangi ya buluu.
Oh.
Simama pale.
Kwa majina naitwa Fred Ouru, kiongozi chuo kikuu cha KCA University. Kwa maoni yangu naona kama ni kitu inavuta watu sana ni pesa. Tunaweza sema hiyo.
Inua mikrofoni juu.
Hao viongozi wenye watu wanasema ati mimi am a diehard, they're not diehards from their heart. Most of them are getting handouts, beneficiaries of handouts.
Ni kweli mama yao? Handouts.
That is the reality.
Nilisema wale ambao wananijua, Google jina yangu utajua kwanza mimi ile pesa niko nayo, hata kama ni kidogo, utanipa pesa ngapi kwa mwanasiasa?
Hapo hapo. Haya sawa.
Wamelipwa wao, wamelipwa hao.
Regesha nyuma pale, nafikiri maoni ya mtu wa mwisho. Huyu binti mwenye macho nne, naam.
Ni yule amechukua kakitu.
Kwa majina naitwa Vanessa Wambui. Nilikuwa nasema tu kitu moja. Kama nyinyi ni mashabiki ama nyinyi mnafuata vile Jubilee iko, ODM iko, hiyo ni kwa raha zako, lakini usijitese juu ya mtu ambaye hakujui ama maybe anakujua, lakini don't think about them, think about yourself, it's your life. Au wakishakuwa washakuwa. Kuna president, yeye ashakuwa president, bado anavai kuwa president tena, that's Uhuru. Then kuna Raila anavai kuwa president. So usijisumbue story ya kukosa kula. Wewe mwenyewe unaona tu mama Orange, wewe ni mzee.
Na pia kukosa
Hey, wewe ni mzee, you need the food.
Anasema mama Orange ule.
Nini nakusumbua dada?
Usijisumbue.
Dada
Naam.
Don't.
sumbuliwa na nini? Mwili ni wangu.
Naam, shukran na mtazamaji. Kufikia hapo tutachukua pumziko fupi tu kidogo, usiondoke. Tukirudi tutapata la kujuzwa maoni zaidi kutoka kwa washiriki wetu na vile vile jopo letu hapa, mashabiki sugu, mashabiki kindakindaki, mashabiki sumu wa kisiasa. Usiende mbali.
This is KTN News.